Tulivyoingia hivi ililetwa miili yani 10, lakini sio miili, yani kwamba pale kila kitu kiliungua, kwa hiyo ni mifupa labda meno au nini. Ndio tukaambiwa kwamba kila mtu atoe biashara za DNA. Leo tumezika kilichopatikana.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Hapa ni katika mtaa wa Bondeni ulioko kata ya Murieti jijini Arusha. Amekuja kupumzishwa Nufaila pamoja na Nairat, watoto hawa ambao walifariki katika ajali ya gari iliyotokea pale wilayani Same mkoani Kilimanjaro, wakiwa pia na babu yao ambaye ni mzee Abdalla. Yeye amezikwa siku ya jana huko Upareni. Lakini wananchi mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kuaga miili hii ambayo kwa sasa inapumzishwa hapa, na watu mbalimbali wamezungumza wakitoa pole kwa kile ambacho kimejitokeza. Wapumzike kwa amani Nufaila pamoja na Nairat ambao wametutangulia.
Naitwa Apenda Abdalla Kibiriti. Tulienda kwenye eneo la tukio tukakosa tukio, ikabidi tukaambiwa tuende KCMC. KCMC pale tukaambiwa kwamba hamna majeruhi, majeruhi waliobaki ni Same na wengine. Kuna ile hospitali moja iko pale KCMC kwa hapa pembeni, jina limenitoka. Sasa kufika pale tulikuta marehemu sio marehemu, majeruhi wanne. Tukaambiwa hawa wameshatambuliwa, hawa majeruhi wana ndugu zao. Basi tukakubali, tukaenda KCMC, tukaambiwa huko hamna majeruhi, tukaambiwa tuende Same. Kufika Same tukamkuta sister ndo aliofanikiwa, ndo ile mliokuja kumuoji juzi. Hamna mwili, yani mwili alikuwa hamna. Yani pale tulivyoingia Jumapili hiyo sasa, hii Jumamosi usiku tumekesha hapo Jumapili mpaka saa 9 ndo tunaambiwa tupime DNA. Pale ilikuwa tulivyoingia hivi ililetwa miili yani 10, lakini sio miili, yani kwamba pale kila kitu kiliungua, kwa hiyo ni mifupa labda meno au nini. Ndio tukaambiwa kwamba kila mtu atoe biashara za DNA. Leo tumezika kilichopatikana, serikali ilichotupa kupitia DNA. Serikali jana tulikuwepo pale. Mimi ile Jumapili nilitolea DNA mimi kwa watoto wa dada yangu wawili. Kakaangu yuko wapi?